Ukichukua county kulingana na hesabu, na mimi ni senator wa kwanza kuketi kwa bunge pamoja na wale maseneta wengine. Sisi ndio tuliunda jinsi ya vile pesa inagawiwa kwenye hii Kenya mzima, na hapo ndio nilileta one, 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 one vote one shilling. Ukishika county kulingana na vile pesa hii hugawiwa ya kwenda kwa county, pesa inahesabuliwa kulingana na wingi wa watu, inahesabuliwa kulingana na ukubwa wa nchi ambaye muko naye. Tuko pamoja jameni? Those are the main parameters ya kugawa pesa ya serikali kuu. So ukichukua wale watu wako hapa Thika na Kiambu, useme umegawa mara 10 tu county ingine 5 ama 6 ama 7, hakuna kitu umefanya. Umechukua ile keki umekata tu ile same same cake umekata tena mara 6, kwa hivyo watu wanabaki na kapisi yao ndogo ndogo. Tuko pamoja jameni? Kwa vile kama tuko watu milioni 2 na watu 500, 2.5 million. Ukigawa mara mbili utagawa tu useme 1.3 na 1.3, serikali ikihesabu pesa wanatoa ikiwa wamegawa hivyo. Kiambu hautaongeza mipaka. Ukisema umekata mara mbili, tunaambua huko ni kilomita fulani, huku ni kilomita fulani, inawe namna hiyo. Jinsi yetu ya kutafuta pesa, wacha mimi niwaambie, na mahali tumekuwa tumefinywa ni kwamba hapa kwenye hii Kiambu County tuko na constituencies ziko na watu wengi zaidi. Angalia Thika vile tulivyo, angalia Ruiru. Ruiru kuko na watu zaidi karibu 1 million, na hao watu wanaitwa one constituency. Pesa ile inatolewa kule na serikali wanatoanga kwa constituency, wanapeana karibu 200 million. Sisi hapa Thika tuko na upande wa Ngoliba, tuko na upande huu, na hata serikali kuu wameshatambua, wameweka sasa sub county huko Thika East. Si kuna DCC huko? Si hapa kuna DCC? Vita yetu hapa ndio tupate pesa mingi ni kusema tupatieni constituency huko Thika East na hapa tupatiwe constituency. Ama namna gani jameni? Yes, hiyo ndio pesa ya jinsi ya kuleta pesa. Tuende Ruiru. Tuseme serikali kuu wametambua na wamepatia Githurai DCC na wamepatia Ruiru DCC, watupatie constituency Ruiru na watupatie Githurai. Tuongeze tena pesa 200 million. Tuende kule upande wa Lari. Tuko na upande wa juu, tuko na upande wa chini. Wagawe tena watupatie mara mbili. Tuko na mahali kunaitwa Ndeiya. Wafanye hivyo pamoja na Limuru. Tutakuwa na constituencies zingine 8 za kuongeza. Hivyo ni kusema Kiambu tumejiongeza karibu 1.5 billion ya kutumia. Tuko pamoja jameni? Ni hesabu ndogo, najua watu hawapendi hesabu sana kwa vile hesabu sio siasa. Unajua siasa ni tamu, hesabu ni ngumu. Hata tukiwa shule hesabu ilikuwa inachokesha watu akili. Lakini ni mzuri kujua, ndio ukienda ukikaa nyumbani hiyo hesabu unatafsiri. Ama namna gani jameni?